Mtazamaji, inaonekana kuwa vuguvugu la uchaguzi na siasa limeweza kurudi kwa kasi kuanzia siku ya jana, huku Azimio wakiweza kutoka na madai mapya kuwa Ruto aliweza kushindwa katika uchaguzi wa Agosti 9. Mwenyekiti wa UDA Johnson Muthama ameingia kwenye mjadala kwamba muungano wa Azimio ulishinda uchaguzi wa Agosti 9 kama inavyodaiwa na Jeremiah Kioni na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Kulingana na Muthama, Ruto alishinda uchaguzi kwa haki na kwa usawa, na hivyo masuala ambayo yameibuka ikiwa ni pamoja na anayedaiwa kuwa mtoa taarifa ni motomoto. Muthama anataka muungano wa Azimio ueleze ni kwa nini walishindwa kuwasilisha ushahidi huo wao unaodaiwa kuwa ni katika mahakama ya juu ya Kenya. Ana uhakika kwamba rais alishinda uchaguzi, kwa hivyo wanaopiga kelele lazima wawe waangalifu. Muungano wa Azimio OKA pia lazima utoe ushahidi wa kutosha kuthibitisha madai hayo. Muthama amesalia imara na kujiamini kuwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga hawakuwa na nafasi dhidi ya Rais Ruto. Ni ukweli kwamba mtindo wa usimamizi wa Ruto ni mzuri na ndiyo maana alifaulu kusukuma Azimio nzima kwenye kona. Muthama anaitaka Azimio kuchapisha matokeo yao katika vituo vyote vya kupigia kura kote nchini ili kuthibitisha madai yao. Jeremiah Kioni na wenzake wako bize kuongea kuhusu mtoa taarifa, lakini hakuna taarifa za ukweli. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na ripoti hizi?